Kifaranga huyu wa bundi mchimba shimo ana umri wa siku 10 tu. Yeye na ndugu zake bado ni wadogo sana kuweza kuruka. Ili kubaki salama, lazima wakae karibu na kiota chao kilichojificha chini ya ardhi. Lakini hata huku hatari hazikosekani. Nyoka kayamba anatoa mlio wake maarufu wa kuwaonya wengine. Kwa kusikia kwao kwa umakini mkubwa, vifaranga hao wanapata ujumbe huo wazi wazi na kutafuta usalama. Lakini sasa nyegere wa Marekani amewaona wakiwa nje ya shimo na angependa sana kupata kifaranga kwa chakula au hata wawili. Mama anagundua hatari hiyo mara moja na kutoa mlio wa tahadhari. Vifaranga wanakimbilia sehemu pekee wanayojua kuwa ni salama, shimo lao. Lakini nyegere ameumbwa kwa ajili ya kuchimba kiasi kikubwa cha udongo. Pamoja na jitihada zao, ndege hao wakubwa hawawezi kumfukuza. Na nyegere huwa hakati tamaa. Wakiwa wamebanwa na hatari na bila njia ya kutoroka, wanaamua kutumia mbinu ya ajabu sana, silaha yao ambayo walizaliwa nayo. Vifaranga hawa ni mabingwa wa kuiga sauti. Wanaweza kuiga kwa ustadi mkubwa sauti ambayo nyegere anaifahamu vizuri sana, sauti ya nyoka kayamba. Na wanaiga kwa uhalisia kiasi kwamba nyegere anarudi nyuma na kugaili chakula cha mchana. Ama kweli katika maisha sio kila kitu kitahitaji kutumia nguvu. Wakati mwingine akili pekee inaweza kutosha kukuweka mjini.